Aise, sikutegemea kwamba tutaingia ndani. Hivi imewezekaneje?
Una matatizo.
Ah, kweli hapa kweli. Ah, Mungu ametusaidia.
Usiunganishe vitu. Huku ni kuzimu. Ukitaja chochote kuhusiana na dini yako na chochote. Wewe. Sasa unaacha taa nini?
Tumuone adui yetu.
Sisi ndo maadui, unamuona adui wa dini. Sisi ndo maadui hapa. Sasa unaacha taa ya nini?
Nilikuwa sijamuona kweli.
Sasa hujamuona ndo nakwambia unatakiwa ufuate maelekezo, ndo maana ya kuwa mchawi. Kila saa nitakuwa narudia hilo hilo.
Kwa hiyo sasa tumesha kuwa wachawi.
Jamani. Hivi wewe tuongee mara ngapi?
Jamani, kwa hiyo tumekuwa wachawi ghafla ghafla kaka.
Wewe si ulikuwa una saini pale unaambiwa kabisa utaondoka na huyu kuanza kujifunza namna ya kupaa, namna ya kuingia kwenye nyumba za watu. Ulikuwa unapokea maelekezo ya nini?
Hilo ndio inaniuma kwamba tumekuwa wachawi rasmi.
Sasa ulikuwa unataka uwe nani? Ulikuwa unachukua uwasibu pale usiku.
Ndio maana nishangaa. Hizi nguo kaka.
Sasa tuvae suti, wewe ni mkurugenzi.
Hata kama kaka, hivi sasa hapa tunatafuta nini kwa kuvaa hivi? Sio kama ni roho mbaya, siko moyoni, ila mavazi yakawa mazuri.
Kesho namwambia mkuu, kama kuna kijana mwingine wa field nipewe, sio wewe.
Basi naomba ninawe hata haya mambo usoni. Sasa akituona atatuoneje huyo mtu?
Wewe hebu kuwa mwelewa. Sawa. Huyu hawezi kukuona. Huyu kalala. Ndo maana wewe ukawa mchawi.
Alafu brother, naogopa ukiniita hivyo yani. Uniite tu lile jina Isaac. Mimi linanitisha.
Sasa Isaac la nini? Saizi wewe kesho kutwa hapa, sawa? Utakabidhiwa jina lingine na mizimu.
Yesu wangu.
Jina, usitaki jina hilo, unachanganya unaona sana stuka.
Bro, samani.
Hakusikii, usitaje jina hilo. Ukitaja jina hilo muda wote tunaganda huyu. Hasikii huyu, nimekwambia hakusikii. Hebu tu
Hasikii kweli.
Mimi sasa kesho namwambia mkuu hii issue. Siwezi nikawa na mtu wa field kama wewe. Hivi kwani tutamchukua huyu saizi tumpeleke tunakotaka kumpeleka? Eti hakusikii, hebu kuwa mwelewa, hakusikii huyu.
Bro, unatumia sauti ya juu hata atakuwa anasikia.
Hawezi kutusikia, tuko kwenye ulimwengu mwingine. Nimekwambia kitu gani uelewi? Jamani. Sasa uchawi tuanze kufundisha shule sasa. Kama mtu inataka kuchukua muda namna hii kweli kuelezwana kitu kimoja.
Naomba kwanza nipumzike. Samahani, leo unanichanganya brother, nisamehe. Naomba nipumzike.
Jamani, ndio unataka ukae sasa upumzike tena.
Haya maji. Haya.
Utakuja sasa unakunywa maji haya kama ya upako. Haujaganda wewe hapa.
Jamani, jamani, jamani. Sasa mbona unanifanyia hivi? Alafu unanitisha. Mimi sijui kwamba vinatisha kiasi hichi. Na Yesu anafanya makusudi.
Wewe sasa hivi nakuacha.
Ah. Siwezi, sijui hata tumeingiaje.
Sasa kama maji haya ya upako nimekwambia weka hivi vitu weka. Humu ndani, yaani udili na mtu ukikuta hela acha. Kama ungekuwa unataka kuwa mwizi ungekuwa mwizi huko, sio mchawi. Uchawi kama nilivyokuambia, faida yetu ni ndogo.
Haya. Hatuchukui chochote.
Sasa unataka chochote cha nini?
Hata chakula basi.
Chakula ndo yeye kama unataka, lakini chakula ndo yeye huyo.
Basi huyu anakuja chakula jamani.
Unaongea mpaka nafungua dawa rafiki yangu.
Hicho kitupe hicho.
Wewe hatutapaa.
What are you saying, bwana?
Hicho ndio kinasaidia.
Hebu unielewe basi kwanza jamani, haya maelekezo tunapeana kilingeni, huku tuko site. Tunapokuwa site, cha kwanza ni kufuata maelekezo kilichotuleta. Unajua zumuni leo unajua nini kimetuleta humu ndani?
Yaani mpaka sasa nachanganyikiwa, sijui kwa nini niko hapa. Tunafanya nini hapa?
Mbona mkuu kanaambia kila kitu unacho? Hakuoni jamani.
Unatumia sauti ya juu. Sio mjinga kiasi hicho.
Unielewe, huyu hakuoni. Unaona ukifanya hivi hawezi kusikia, hawezi kusikia chochote. Ndio maana nimekwambia tuko kwenye ulimwengu wetu. Unielewe kwanza. Tunapo hivi kwa mfano nikikwambia sasa huyu anatakiwa atolewe kafara, wewe utaweza kweli?
Yaani tumuue.
Tumuue.
Anaweza akafa. Tujaribu kumuua kidogo nione.
Sio kujaribu.
Akifa tunamrudishia tena uhai.
Ah, hicho hakiwezekani. Sisi ni kama diode.
Ni kupeleka mbele.
Mbele tu. Huyu
Sasa anaonekana ana roho nzuri, hana shida bwana. Muangalie alivyo na sura ya upole.
Ndugu yangu nimekwambia sasa utachukua makatili utawatoa wapi makatili ndio tuko nao kilingeni?
Yaani hata mwenye roho nzuri tuamua.
Ah. Jamani,
Sasa huyu ameponzwa na nini?
Nimekwambieje hakuna alichokosea, yuko sawa na kama unavyoona hapa na maji ya upako na kila kitu. Ninachokwambia ni kama kuku mkute kwa mganga. Sio kwamba kamdonyoa mganga, hamna alichokosea. Ni rangi yake tu.
Wewe cheka.
Msemo yako inachekesha. Kwa rangi ya kuku ndio imemponza.
Nielewe. Kama wewe ushanaga kuku wanaoagizwa na waganga. Kuku mwekundu. Kwa hiyo kuku unaweza kukuta alikuwa anachunga zake tu mtaani. Hana alichokosea, rangi tu ile ndo mzee mwenye kuku anamchukua anakuja. Kwa hiyo hawa sio lazima awe na shida.
Kwa huyu tunamfanyaje? Okay, na roho mbaya inaanza kuja.
Huyu inatakiwa akalime. Ngoja nikwambie, huyu inatakiwa akalime.
Akalime. Shamba sisi tunalo.
Sisi tumekwambia tunafanya kazi ya hasara. Yaani hata kama shamba una, inatakiwa watu waamke kesho.
Hata alime kwenye lami.
Sio lami. Nimekwambia shamba lolote liwe la mtu. Yaani inatakiwa tunawachanganya. Mwenye shamba anashangaa shamba lake limelimwa.
Alafu na wanashangaa.
Huyu ambaye hana shamba anashangaa kalima. Yaani inatakiwa tunavuruga hivyo. Yaani ndo raha yenyewe. Yaani sisi wachawi usije ukawa ulijua unajiunga labda unakuja kuwa na hela.
Mimi nikajua ndio Freemason huu.
Ufilimaso nimekwambia the issue nyingine. Sisi ni uchawi. Kwa hiyo issue sisi ni kuroga tu. Yaani tunahakikisha tu vitu haviendi sawa basi. Umeona? Kwa mfano hapa unachukua ufanye kitu kimoja.
Hebu tu
Yaani inatakiwa kesho akiamka anakutana na shughuli kwamba kuna kitu kilitokea. Hapo unaweka hata vimaji hivi. Anakuja kesho anajiuliza mbona pameloana? Yaani hivi ndio unatakiwa umchanganye na kopo limefungwa. Ili watu waone kwamba kuna watu wapo na wapo kazini.
na sio mimi.
Hawezi kukusikia, hawezi kukusikia.
Sasa hebu sasa hapa blaza, hapa cha kufanya. Mimi kazi naanza kuipenda.
Hapa
Kumbe unaweza hivi mtu hakuoni. Hebu turuke hapa twende Marekani. Nikae hivi kwa Trump, pembeni hivi kwa Trump. Afu nimwambie Trump, unaonaje Marekani?
Sasa wewe, hebu hivi hataki binadamu. Sawa? Wewe unaweza ukaenda Marekani, Marekani utaongea nini na Trump? Trump unahisi anaelewa lugha ya kichawi ya huko. Kule kuna wachawi wao, kule tutakuja kuteketezwa. Wachawi wa kule hawana hivi virungurungu. Unaweza kukuta uchawi wao mabomu. Unaweza kupaa juu ya bomu.
Nipae juu ya bomu.
Au bomu lililolipuka uwe katikati mule na wewe umepaa nalo.
Sasa litanitoboa mabomu na mimi kwa nani?
Sasa kwa Trump ukatafuta nini hapa Goba pana kushinda.
Si jamani, nyie uchawi, Yesu tusaidie sisi. Tusaidie vijana wako.
Wewe usichanganye mambo, nimekwambia usichanganye imani na huku. Kaka hutapaa, nitakuacha hapa hutaamini. Ukitoka hapa kesho mchana, kama ni kanisani nenda, kama ni wapi nenda, unaweza ukazuga.
Sasa nimeshakuwa mchawi niende jamani kanisani jamani.
Ndio uchawi wenyewe. Yaani uchawi ni kwenda sehemu ambayo watu wanawasema wachawi na wewe unawasema nao.
Kwa yule mama alivyokufa ile siku, nyewe mlikuwa mnajua.
Tunajua ndo tumemla. Yaani ninapokuambia ndio uchawi wenyewe sasa.
Sasa mbona ulilia? Mbona ulilia?
Ninapokuambia wewe kwa mfano sasa hizi, kwa mfano kesho umenasa papo umeshindwa kutoka huko. Kesho pale asubuhi wanaposema tumuue, tumwache, tumuue, tumwache.
Nasema kakangu aje anisaidie.
Kaka yako ndo niko pale nakwambia taja huko na nani na wachawi wenzako. Yaani tuko pale mapema.
Unaniuliza kwamba unakuwa umesahau.
Nimesahau wapi ndo naleta uchawi. Yaani nakumbuka kabisa nakwambia wewe taja wenzako waliokuwa nao. Kwa hiyo nakutolea macho hivi jicho moja linakukataza. Taja.
Kwa msibani tunahudhuria kabisa.
Nimekwambia sio msibani mpaka kwenye vikao vya kupinga wachawi. Tunaposema tulete waganga jamani uchawi umezidi, wewe ndo unanyosha mkono.
Wachawi wachomwe.
Wewe ndo unanyosha mkono na suggest. Jamani tunaomba uchawi umezidi, tunaomba mganga ambaye anajielewa aje ateketeze uchawi. Ndio uchawi wenyewe.
Kumbe uchawi ni mgumu sana. Wewe njoo sasa tukuangie.
Sio njoo tukuangie. Anza kumkaba.
Kumkaba?
Mimi nakupa maelekezo kwa vitendo. Anza kumkaba kama unaweza.
Oh, si ndo aoni tuna
Wewe. Sasa uuni wa nini hapo? Sisi ni wachawi ndugu yangu, alafu usiende kimbelembele. Nimekwambia uchawi ni reverse.
Yaani nende kinyuma nyuma.
Uchawi ni reverse nimekwambia usiogope chochote. Wewe ni kwenda reverse, ukienda mbele nguvu huna. Muda wote unakamatwa wewe.
Yaani nende reverse.
Reverse kinyume nyume. Kwani hujapewa maelekezo kilingeni jamani mbona?
Hebu faka unaniwangia.
Wewe una matatizo wewe. Nimekwambia anayewangiwa ni huyu. Nenda kinyume nyume basi, mimi niko nje ya muda kaka.
Kinyume nyuma. Mwa basi
Tutawanga nyumba moja, tutapeleka ripoti nini kesho?
najijua nilipotoka nyumbani niliingia uani. Sasa maji yalikuwa yamekata, sio choo wala mimi, wote hatukuflashiwa. Niingie kwanza nijirekebishe ili hapo kuja
Kaka huyu hakunusi. Wewe nenda, nimekwambia rudi reverse, muangie tuondoke.
hizo pua kubwa hivyo hanusi kweli?
Hawezi kukunusa.
Akinitangaza
Sasa akutangaze anakujua. Akutangaze anakujua. Kesho lawama zinakuwa tu ni za upande huo. Hawezi kukufahamu.
au nimkalie kichwa hichi.
Sasa kumkalia kichwa inasaidia nini? Nimekwambia tumtoe, Twende naye tutamrudisha.
Hey, hurry up.
Wewe nimekwambia nenda reverse, nenda reverse mpaka hapo juu, yani rudi kinyume nyume mpaka juu.
Mpaka juu.
Rudi kinyume nyume mpaka juu, panda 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 kinyume nyume kinyume nyume kinyume nyume kinyume nyume kinyume nyume.
Ah, sasa hapo utakuwa kama mchawi sasa. Huo utoto.
Si kwani wewe nani? Wewe sio mhasibu, nimekwambia mara ya tano hii narudia.
Eti kinyume nyume.
God have mercy upon us.
Kinyume nyume kweli hivi.
Kwanza leo inatakiwa tukupe mazoezi yote. Huyu tusimwangie tu. Sawa? Huyu tumwangie tu, kama vipi tusimrudishe, tumrudishe akiwa mfu.
Unaweza hayo, mbona unaongea sana?
Tumrudishe akiwa mfu. Tumrudishe akiwa mfu. Kwa hiyo tunamuua kabisa, ndo wewe ndo kafara yako ya kwanza hii.
Kaka mimi
Alafu kesho ndo nitakwambia huyu ni nani.
sasa wajui kwao akinipeleka kwa waganga.
Ndo nitakwambia huyu ni nani kwa sababu wewe si bado Lena. Huwezi kumjua vizuri, hujamtambua.
Mimi brother, naomba tubadilishe. Kuna mawazo tunaweza tukaboresha. Sawa. Huu uchawi tunaotumia, hebu tutumie namna nyingine. Kwa mfano, kilingine labda tukafanye pale geto kwangu. Sawa. Alafu tubadilishe na sare, suti. Hizi kweli zinachosha. Zimekaa vibaya. Ah, sio kwamba sikuogopi, usiniangalie hivyo, mimi sikuogopi. Sije kuogopa mwanadamu mwenye kinywa. Sawa.
Mimi naomba hayo maelekezo uyatoe kesho hiyo kilingeni.
Kitu
Uone tunavyokutafuna.
yule
Wewe unakuja kipindi hichi kizuri.
jamani,
Hivyo wewe ulikuwepo msimu wetu, sisi tuko field wewe.
eh.
Tulikuwa tunavaa hivi. Sisi tulikuwa field unaenda mtupu. Mtu mweupe mtupu.
Sasa na wale wanawake si mlikuwa mnasimama na kusimama tena.
Kaka, nimekwambia Malebeka mimi ndo field ya kwanza, yeye ndo alinileta. Na yuko mtupu kama unavyomuona Malebeka.
Vile ambavyo amenani nani.
Wewe bwana, huko sitaki kwenda sana kwa sababu iliniasili kisaikolojia, kwa hiyo sitaki kukumbuka kabisa. Wewe umekuja kipindi kizuri, unavaa hata hivi mzee. Wewe itakiwa uwe yani unatembea kama ulivyo nani.
Yaani hivi hivi. Au hapa mnaweka kinguo.
Sio hapa ni ngwafu unalili na mbele, nimekwambia deliver si uchawi.
Ai, kazi inanishinda. Umesikia? Tuambie mimi na wewe tubadilishe. Sisi tupo wengi pale, tukisema tunafanya kazi labda ngumu, labda tunauza hata chips. Tutakuwa tunaita tu kichawi, tunawavuta hivi kichawi. Tunakuwa matajiri.
God have mercy upon us.
Kaka, umeelewa kauli yangu? Uchawi hauhitaji faida. Yaani uchawi nimekwambia kuenjoy ni kuchache, kwingi ni kutesa watu na wewe unateseka. Ni kama tu yaani sijui ni kama kazi gani. Yaani unatesa watu huku na wewe unateseka. Sababu saa hizi mimi mwenyewe na usingizi ni kwamba tu ulishaingia mkataba na nini, inatakiwa leo uwe kazini, kesho uwe kazini.
Unawakazia muda mwingine na wewe ni mtu mzima unaambia hey, wachawi, it is over between me and you.
Ah, ndio utagundua wewe sasa kama unaweza kutoka utaniambia. Sababu mimi mwenyewe nafanya fair kwa sababu ni Lena.
Au sikiza. Sikiza, ili tusiwe tuna nini, tuanze kuanga mchana. Sawa, tunagawana masaa. Tunatoa kabisa ratiba imenyooka. Mama Rebeka tusimwogope. Mama Rebeka wewe ndio usiku. Sisi tuanze kuanga. Kwa nini wao wanakaa kule? Wao ni wakina nani? Wewe ni mchawi wa kiasi gani?
Halokuambia nani kaka? Kaka, nimekwambia kila mtu anarudisha ripoti alipozunguka, alipofanyaje. Mimi naona kabisa mimi kesho namwambia mkuu.
Ah ah.
Masuala ya kwenda kuanga sehemu napewa tena wewe tena wewe tena unakuwa upande tena wa raia, ndio hicho ambacho si kizuri.
Mimi ni mwanga vya kutosha. Haya, kwa mfano hapa ninamtesa.
Kaka, huko ndo kuanga kweli.
Hapa sasa ameteseka.
Nenda Rivers, nimekwambia wewe ndio tutoke naye tumng'ate.
Hili basi imekaa vibaya. Au ni mle nywele. Nikuonyesha
Asa nywele za lini? Wewe ule nywele wewe saluni.
Ewe jamaa wewe.
Kaka, hebu kama kuna uwezekano mimi utanikuta, acha nipae.
Ah, nisubirie tuondoke wote.
Niondoke na nani? Unisumbue tena angani?
Sawa, ngoja ni request usinifuate.
Ah, wewe. Sawa. Ngoja mimi nipae huko.
Kaniacha kweli? Wewe.
God have mercy upon us.
Basi tishi. Hapa ngoja ni request. Ana hata nguo jamani, huyu jamani, nichukue hata nguo jamani, hivi kweli inatokeje hivi? Yule baba mbaya mchawi kweli. Majirani! Hapa mimi nitajieleza kesho, ngoja nitafute nguo. Sema anioni.